Kweli hiyo ndio siasa.
Ndio siasa.
Sisi tunataka siasa safi, siasa yenye haina matusi, siasa yenye haina uadui. Sisi hakuna adui yetu kwa hii siasa. Sisi ni tunauza sera zetu, watu wakituingilia sisi hatuna shida. Asante sana na nimekusamehea.
Asante wakili.
On behalf of hata watoto wako.
Asante wakili Ndumia.
Happy New Year. Mwenyewe, Happy New Year.
Karibu karibu.
Nataka kupigia simu na kuona pale.
Ndio masata alikuwa na kama
Wewe unaweza ingia. Hao wengine wasiingie.
Watu wasiingie.
Eh.
Happy New Year. Happy New Year. Nimelanda.
Umelanda. Hapo sawa kabisa.
Yeah. Hello. Mzito wangu.
Poa, poa.
Mzito wangu.
Poa kabisa.
Nafurahi kuona.
Poa kabisa.
Karembo. Mambo. Uko fiti? Mturu. Happy New Year. How are you?
I'm good.
Good to see you.
Thank you.
Nashukuru sana.
Welcome back home.
Sasa nimelanda.
Welcome back home.
Nimefika nyumbani. Recross.
Ndio hiyo bwana.
Vipi?
Poa sana. Tuko safi kabisa.
Nafurahia.
Poa.
Yeah.
Eh.
Moja Happy New Year sasa.
Hey.
Happy New Year hii.
Uncle T.
Kabisa.
Nimekuambia.
Tuko ground.
Waka waka.
Mzee.
Vipi?
Salamu alaikum.
Nafurahia. Hiyo ndio tunatumia.
Ndio huyo, unaona huyo kijana? Mzee. Unaona huyo kijana ametoka kuripoti amegongwa.
Bosi.
Jambo kiongozi.
Huyo kijana huyo.
Yes.
Umeona?
Nimesalimia kiongozi ameniona.
Kiongozi.
Nisalimie ndugu yangu hapa nyumbani. Tuanze hapa. Hapa ni nyumbani. Wacha ni kuna kitu nachukua. Na simu yangu.
Wewe msalimie kwa. Sura mbaya, roho safi. My big brother.
Vipi?
Walai.
Ndio hiyo.
Tuko na wewe.
Asante.
Kufa na kupona. Eh.
Hey. Nimewamisha.
Miss mbaya.
Nasikia kwanza rali uje.
How are you, sir? Tuko area.
Asante.
Asilete
Nitamwambia. Okashe. Okashe wakashe.
Eh?
Ungefanyia kando kidogo.
Hapa ni sawa. Tunataka kushika karamu.
One time, one time. Hapo asu. Hapo hapo.
Yes, habari ya jioni. Mko salama? Ya, nimefurahia nimerudi. Nilikuwa nimetoka kidogo, lakini nilifika Monday na nimesema lazima ningetangulia hapa. Si nimekuja sasa? Sasa kazi iendelee. Tukiwa nje tuliona walijaribu kusema hapa sisi ni watu wa Yellow Submarines. Hiyo ni ukweli ama ni uongo? Sisi ni watu wa DCP. Sisi ni watu wa one term. Si ndio? Sasa tumekuja, tutaanza mikutano kesho. Nitakuwa hapa, lazima tuoneshane hapa ni pali pawa. Si ni pali pa nini? Sasa kuanzia kesho tunaanza hiyo ujumbe, si ndio? Alafu kutoka hapo nataka tuanze to roll out mass registration ya our members, si ndio? Because tumeanza kujiandaa Si unaangalia picha ni nomination. Lazima nikuwe na wafuasi wangu, si ndio? Na masupporters wangu. So nitawaomba tujiregister, vijana naye wachukue kura, wenye kura tujiandikishe kwa chama, ndio 2027 nipate hiyo ticket, si ndio? Na tukipata hiyo ticket si tumemaliza game? Hii game si tumemaliza? Asanteni sana. Nimeshukuru na wapenda sana watu wa Nakuru Town East. Ni furaha yangu kurudi hapa. Asanteni, sasa niko nyumbani, eh? Yeah, I think nikiwa nje kuna vijana karibu 30 walikuwa wameshikwa. Na nikasema nitakuja kama nimeanza kuongea na kuengage the police. Ndio at least in as much as tuko, it's in our interest kuwe na security. Pia sio in our interest vijana wetu wakuwe harassed. So tulikuwa tumekuja tukubaliane na the police force kwamba watatekeleza wajibu wao, wata ensure tuna security, but hawatatuharasia vijana wetu. Hapo sawa? Vijana hawatashikwa kwa sababu ati wanaona mpira, si ndio? Vijana kukaa kwa base sio crime, si ndio? Kama mtumii madawa na mfanyi chochote kibaya sio crime, si ndio? Hata katiba imeturuhusu, imetupatia freedom of association, si ndio? Tunaweza associate, si ndio? So tumekubaliana kwamba hatutaharass vijana wetu. Hapo sawa? Na what we are trying to build kama uongozi wetu, tuta create a bond, tuta create a bridge between the citizens and the police force. Sio itakuwa in our interest? Because wote tunataka security, lakini pia tunataka tusiharasiwe, si ndio? So tunataka at least to instill trust in the community na tuweze kuleta the community na the police pamoja, because wote tunatafuta kitu kimoja, si ndio? The security of our people. So asanteni sana.
Mwaka ni mpya, ujumbe wako kwa community yote ya Nakuru Town East?
First ni unity. Nataka tuungane. Watajaribu kutuvunjanisha kwa misingi ya kikabila, misingi ya dini, lakini hatufai kuvunjika. Ya pili, watajaribu kutuuzia uoga, lakini sisi hatununui uoga. Ya tatu, watajaribu kutuchezea. Si mwana walianza jana? Si unaona chenye walifanya? Lakini mimi nashukuru Mungu, mmoja akitoka wanakuja 1000. Si ni kweli? Sisi tunasema hatujatingizwa hata kidogo na tuko tayari. Sisi tutapeleka message ya hope, sababu hiyo ndio message yetu kwa watu wa Nakuru. So tuko pamoja, tushikane pamoja, tusigawanyishwe. Tunasema umoja wetu ndio nguvu yetu, si ndio? Sasa tunataka tukuja na message ya umoja na pia message ya one term, si ni kweli? Viongozi wenye wako sahi, hakuna kiongozi mwenye anafaa kurudishwa, si ni kweli? Eh?
So tunasema sasa, kuanzia sasa tunataka one term kuanzia chini mpaka wapi? Si ni kweli? Kama kiongozi hajatupatia uongozi bora ni ae? Na nimesikia nikiulizwa, in fact nimesikia nimeulizwa hapa na pale, interest yangu ya governor ni gani? Mbona ninaingilia governor? Mbona naingilia senator? Na mimi napigania MP? But jibu ni simple. Mimi pia ni mkazi wa Nakuru, si ni kweli?
Kweli.
Si I'm a resident of Nakuru?
Yes.
Si leadership ya county inani affect?
Yes.
So hiyo siongei kama mwanasiasa, naongea kama mkazi wa wapi? Nakuru, si ndio?
Yes.
Si MCA anani affect? Si ndio?
Yes.
So kama MCA hafanyi kazi nitaongea against that MCA. Si ndio?
Wewe kiongozi.
Kama nani hafanyi kazi the governor, mimi nitaongea.
Yes.
Hakuna mtu nitaspare.
Yes.
Lakini mtu akiwa anafanya kazi vizuri, mimi sina shida na because hata mimi ni mwekezaji hapa Nakuru, ninaishi Nakuru, so siasa ya Nakuru inani affect.
Ukweli. Yes.
Sio tu siasa ya MP.
Ni ukweli.
Hapo sawa sawa. Nashukuru sana.
Asante.
Mama ya Dudu anataka kuongea.
Oh, oh, karibu, karibu.
Nikuja kuomba msamaha.
Karibu. Karibu, karibu, karibu mami.
Msamaha naomba.
Karibu mami.
Niko hapa juu ya kijana ndugu yangu alikamatwa, ako hapo ndani.
Nimeambiliwa.
Nimeambiwa.
Nimeambiwa.
Sasa alikuwa akitaka
Huyo wa university. Nimeacha nimemwongelesha.
Asante.
kumuongelesha.
Yes.
Asante Mhesh.
Sawa, asante.
Yes.
Na nakuombea, nawaombea msamaha.
Wote. Sisi hatubebi grudges.
Ni ukweli.
Sisi hatubebi mtu yoyote.
Asante wakili na akili.
Ni ukweli.
Kila mtu ako na haki ya kutujoin na pia kila mtu ana haki ya kutoka.
Ndio. Yes.
Si ni kweli? Hiyo ndio siasa.
Ndio siasa.
Sisi tunataka siasa safi, siasa yenye haina matusi, siasa yenye haina uadui.
Asante. Asante.
Sisi hakuna adui yetu kwa hii siasa.
Yes.
Sisi ni tunauza sera zetu, watu wakituingilia sisi hatuna shida.
Hatuna shida, tunaachia Mungu.
Asante sana na nimekusamehea on behalf of hata watoto wako, pia
Asante wakili.
Asante wakili Ndumia.
nimewasamehea.